Karibu sana tujifunze mbinu nne ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kugundua kusudi lako hapa duniani. Mbinu nne za kisaikolojia ili uweze kugundua kusudi lako hapa duniani. Tunapozungumza hizi mbinu, hebu tuangalie kwanza chanzo cha wewe kuwepo hapa duniani ili ujue mbinu sasa za kujitafuta kwamba nina kusudi gani, kuna kitu gani nimekibeba ambacho natakiwa nikikamilishe duniani. Kumbuka haukuja bure, ni lazima sasa ujue chanzo kwanza cha wewe kuwepo hapa duniani. Tutatumia maandiko kwa mujibu wa Biblia, lakini pia tutaangalia pia kwa upande wa kisaikolojia. Naomba unisikilize kwa makini sana, hili somo litabadilisha maisha yako. Nisikilize kwa makini sana. Naomba nijitolee tu mfano mimi mwenyewe unavyonitazama hivi. Mimi hapa Mwalimu Lupimo naweza nikakuuliza kwamba huu mkono ni wa nani? Hiki ni kichwa ni cha nani? Hiki kichwa ni cha nani? Kifua hiki ni cha nani? Miguu ni ya nani? Lakini mwili ni wa nani? Jibu utakalonipa ni la Mwalimu Lupimo, ni cha Mwalimu Lupimo. Kifua ni cha Mwalimu Lupimo, miguu ni ya Mwalimu Lupimo, mwili ni wa Mwalimu Lupimo. Hayo ndiyo majibu ambayo utanipatia. Sasa huyo Mwalimu Lupimo anayemiliki vyote hivyo pamoja na mwili, yeye yuko wapi? Yeye ni nani? Pengine hujanielewa vizuri. Kama wewe unaitwa Glory, samahani nitumie Glory. Mfano wewe ni Glory au wewe ni Bahati. Nikikuuliza kichwa ni cha nani, utasema cha Bahati au cha Glory. Mwili ni wa nani, utasema hivyo hivyo. Sasa huyo anayemiliki hivyo vitu ni nani? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Tutaangalia chanzo cha wewe kuwepo hapa duniani, alafu sasa tuangalie kusudi baada ya kujua chanzo. Sikiliza kwa makini sana, tunatumia maandiko, na tunatumia pia kwa mujibu wa kisaikolojia. Ukisoma Zaburi sura ya 115 na mstari wa 16, Zaburi sura ya 115 na mstari wa 16, naomba nikusomee. Inasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Naomba unisikilize. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kumbe kuna mbingu na kuna nchi. Ni maneno ambayo yamezoeleka sana, ni maneno ambayo yamezoeleka. Mbingu, nchi. Naomba unisikilize vizuri. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa hao wanadamu ni akina nani? Wametoka wapi? Umeona? Alafu na hiyo mbingu iko vipi? Tudili kwanza na wanadamu walikotoka, origin yao, source yao, alafu sasa tukaangalie kusudi ambalo wewe ni wajibu wako kulitafuta, kujua, ndipo uweze kuliishi hapa duniani. Haukuja bure duniani. Hata kama ulizaliwa baba haumfahamu, unamfahamu tu mama, au humfahamu baba na mama, ukajikuta tupo duniani, ila kwa kuzaliwa na mwanadamu kuna kusudi umelibeba. Sasa sikiliza kwanza, tuangalie chanzo. Jaribu kujitafakari hata we mwenyewe, kama jinsi ambavyo nimetoa mfano, kichwa ni changu, mikono ni yangu, mwili ni wangu. Sasa mimi mmiliki ni nani? Unaweza ukajiuliza hata we mwenyewe maswali kwamba wewe ni nani? Umeona? Umetoka wapi? Ulikuwa wapi kabla ya hapa duniani? Lakini pia utakuwa wapi? Duniani kuna kitu gani kimekufanya uwepo? Haukuja kwa bahati mbaya. Ehe. Lakini pia ukisoma Yohana sura ya 17 na mstari wa 14. Yohana sura ya 17 mstari wa 14. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa sasa natumia maandiko tu ya kibiblia kawaida, lakini pia tutachunguza kwa mujibu wa kisaikolojia ili uweze kuligundua kusudi lako. Yohana sura ya 17 na mstari wa 14 na hadi wa 20. Yohana sura ya 17 na mstari wa 14 unasema kwamba mimi nimewapa neno lako, Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Wewe si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu wakati ameikamilisha kazi yake. Amekamilisha kazi yake duniani, amemaliza kila kitu, amebakisha tu kuondoka. Sasa anazungumza na Mungu, anazungumza na baba yake. Naomba unisikilize vizuri, utaelewa tu, twende kidogo kidogo. Sikiliza vizuri. Yesu ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza sura ya 17, alikuwa kwenye maombi, kwa maana ya anazungumza na nafsi nyingine ambaye ni Baba, anazungumza na baba yake. Anasema, mimi siombi watoe ulimwengu, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Umeona? Sasa kama wewe sio wa ulimwengu, kama Yesu asivyo wa ulimwengu, tunafahamu. Je, wewe ulikuwa wapi mwanzo? Tunaenda kidogo kidogo, utanielewa vizuri. Tunaenda kidogo kidogo, utanielewa vizuri. Ehe, tuangalie chanzo kwanza cha wewe. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, wewe sio wa ulimwengu. Wewe sio wa ulimwengu, ila kuna sehemu ulitoka ndipo ukaja ulimwenguni. Unaweza ukaanza kujiuliza, kama kuna sehemu nilitoka, mbona sikumbuki chochote kile wakati nipo lile eneo ambalo nilikuwa bado sijafika hapa duniani? Unaweza ukajiuliza hivyo. Naomba unisikilize kwa makini, utapata picha kubwa sana, pana sana. Hili somo litakubadilisha maisha yako yote. Ukisoma pia Ezekieli sura ya 18 na mstari wa 4. Ezekieli sura ya 18 na mstari wa 4. Naomba nikusomee Ezekieli sura ya 18 na mstari wa 4. Inasema kwamba tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Yaani iko hivi, you are a spiritual thing. You are not an easy person. Wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Wewe ni roho. Roho ni kitu chenye uhai kisicho na mwili wala mifupa. Roho ni kitu chenye uhai kisicho na mwili wala mifupa. Mwili ni nyumba ya roho. Mwingine unaweza ukaanza kujiuliza, sasa roho ni kajitu ambako naweza nikakashika hivi? No. Mwili wako ni kitu ambacho unaweza ukakishika, ni kitu ambacho unaweza ukakitazama. A visible thing can be touched. Unaweza ukakigusa. Huo ni mwili. Ndio maana tunasema kwamba mwili, ndio maana tunasema kuna ulimwengu wa mwili. Nimeanza kukusomea pale kwamba kuna mbingu na kuna nchi. Tunaposema nchi ni ule ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili, vitu vyote unavyoviona kwenye huo ulimwengu ni miili. Mfano, EPC mwili wake ndo huu. Lakini pia wewe ulivyo mwili wako ndio huo unavyoutazama. Lakini gari mwili wake ni hivyo, ni vitu ambavyo vinashikika. Lakini tukisema ulimwengu wa roho, vitu vyote ni roho, asili yake vyote ni roho, havishikiki. You cannot see it. Sasa vile vya rohoni na vya mwilini vina uhusiano mkubwa sana. Vya rohoni ni kopi ya vile vya mwilini, vya mwilini pia ni kopi ya vile vya rohoni. Unavyojiona hivyo wewe, roho yako ni kopi ya jinsi wewe ulivyo. Utofauti, mwili umewekewa mbegu, umewekewa mbegu za kiume na umewekewa mayai kwa wanawake, vinaweza vikazalisha mayai mengine na mbegu zingine, kwa maana ya miili mingine ikiwa na mbegu pamoja na mayai, kwa maana ya mwanamke na mwanaume, ndio utofauti tu. Kwa hiyo hii miili imebebeshwa mbegu Kwa umbile la mwanaume imebebeshwa pia mayai kwa umbile la mwanamke kwa lengo la kutengeneza miili mingine, lakini vya roho ni kopi sasa. Kwa hiyo wewe tukisema roho, wewe ni roho. Tukisema unyofoke ndani ya nyumba yako ambayo ni mwili, tukakuweka pale, wewe na huyu ukijiangalia ni the same. Utofauti tu, huyu you cannot touch it, huwezi ukamtouch, huwezi ukakitouch hicho kitu, lakini huyu unaweza ukamtouch. Huyu anaonekana, huyu haonekani kwenye ule ulimwengu wa mwili. Mwingine anaweza akajiuliza, sasa inakuwaje hiki kitu hakionekani lakini tena kiwe kopi ya hivi. Sikiliza, nitumie mfano wa mchawi. Mchawi anaweza akatokeza mtoto akawa anasema ninaona huyu, ninamuona huyu, lakini wewe ukitazama, mbona mimi simuoni? Lakini mtoto anayemuona ni huyo huyo ambaye wewe humuoni. Ambapo sasa ukisema ikitokea umuone kwamba ni jirani yako, utasema mbona huyu ni jirani? Ninachotaka kumaanisha, ukiwa na wewe rohoni, kwa maana umenyofoka kwenye mwili wako, ukaenda sehemu na yeye akanyofoka, mkaenda sehemu, mtaonana. Kwa hiyo wewe ni roho. Sasa roho zote hizi, hata Mungu pia ni roho. Mungu ndiye mtawala wa roho zote, ndicho kinachomaanishwa kwenye Ezekieli sura ya 18 na mstari wa 4. Niurudie mstari, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendao dhambi itakufa. Yaani ninachotaka kumaanisha ni hivi, wewe hapa sio mtu wa kawaida. Tukisema mtu, manake wewe ni wa nje, lakini pia upo ndani. Kwa hiyo huu mwili ni mtu wa ndani. Huu mwili ni nyumba ya mtu wa ndani. Huu mwili ni nyumba ya mtu wa ndani. Kwa hiyo tunaposema unaposema Mwalimu Joseph, wewe utakuwa unaniita kama unatazama mwili wangu, unaita Mwalimu Lupimo, unatazama mwili wangu, lakini pia mimi niko ndani ya huu mwili. Kwa hiyo huu mwili haufai kitu. Huu mwili ni nyumba tu, yani ni nyumba ambayo inanistiri mimi, ni nyumba ambayo inanistiri. Nikisema ninyofoke, nanyofoka. Naomba unielewe, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Mchawi ana akili sana. Anapowanga, anaroga, anatumia, anajijua kabisa kwamba mimi ni wa nje, lakini pia na ndani nina exist. Kwa hiyo ninaweza nikanyofoka kwa ndani, nikaenda nikafanya kama mapepo yalivyo na uwezo wa kumwingia mtu, hata pia wachawi wana uwezo wa kumwingia mtu. Sikiliza kwa makini, ana uwezo wa kumwingia mtu. Kwa hiyo huu ni mwili tu, akiingia ndani akaanza kuzungumza, utakuwa unaona mdomo unazungumza. Sasa ninachotaka kukufundisha uelewe kwanza chanzo chako ni kipi, ili uweze sasa tuweze kuzitumia hizi mbinu za kisaikolojia kuligundua kusudi ambalo limekufanya uwepo hapa duniani. Kwa hiyo kama wewe ni roho, maana yake ulikuwepo tangu mwanzo, wewe sio wa huu ulimwengu. Ulimwenguni kilichotengenezwa tu ni mwili, ila wewe wa ndani ndipo ukaja kuingia ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema hivi, nisingezaliwa ningekuwa wapi? Wao wanajiuliza hayo maswali. Au mtoto amezaliwa akafariki, je, na yeye atakuwa wapi? Sikiliza, ule ni mwili tu umeharibika, manake yule origin, jitu lile liliwekwa ndani ya kale kamwili, lakini kale kamwili ni nyumba. Sasa kakiharibika, aishi wapi? Lazima arudi alikotoka. Sasa wewe sio wa huu ulimwengu, ulikuwepo, umetoka sehemu. Sasa tukaiangalie sehemu ambayo wewe umetoka. Naomba nisikilize tu kwa umakini, utaelewa kitu, utaelewa kwa undani sana. Nisikilize. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 17. Naomba nikusomee. Inasema kwamba katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri Katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kama yeye alivyo, yani hapa ninachotaka kumaanisha ni Yesu, au kama yeye alivyo Mungu na ndivyo na sisi tulivyo. Mungu alituumba kwa mfano wake. Watu huwa wanashindwa kuelewa. Tena imeandikwa kabisa Mungu alituumba kwa mfano wetu na kwa mfano wake na kwa sura yake. Watu huwa hawaelewi. Watu huwa hawaelewi. Kwa sura yake na kwa mfano wake. Watu huwa hawaelewi. Maana yake ni hivi, wewe ulivyo rohoni pia na yeye rohoni ni wa hivyo. Kwa hiyo ni mfano wake. Naomba nikuelekeze vizuri ili uone mfano. Sikiliza kwa makini, ujue chanzo chako, then tutumie mbinu za kisaikolojia kuweza kujitambua wewe ni nani, umebeba kitu gani katika ulimwengu huu na unapaswa kukitumia, kukiishi, ukikamilishe wakati utakapokuwa hapa duniani. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna kitu kikubwa sana kipo kwako, kipo kwako leo. Sasa Yohana sura ya 6 na mstari wa 63. Yohana sura ya 6 na mstari wa 63 inasema kwamba, ngoja nikusomee vizuri. Yohana sura ya 6 na mstari wa 63 inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Sasa nikaishia hapo. Mwili haufai kitu, ila roho ndiyo inayotia mwili uzima. Tukisema inyofoke, inanyofoka. Ikinyofoka, mwili unabaki umetulia. Ndio maana hata maana ya kifo kwamba mtu amekufa ni ule utengano, roho imenyofoka, imetoka ndani ya nyumba yake, imetoka ndani ya nyumba yake ikaenda sehemu. Sasa ule mwili haufai kitu, ule ulikuwa ni nyumba tu. Sasa kuna chanzo cha mwili na kuna chanzo cha wewe. Naona hujanielewa vizuri. Kuna chanzo cha mwili wangu na kuna chanzo cha mimi Mwalimu Lupimo. Mimi Mwalimu Lupimo nikaingia kwenye mwili wangu. Chanzo cha mwili wangu ni pale ulipotengenezwa. Yale madongo kwa maana ya mwili yaliungana yakazalisha dongo jingine likanitengeneza mimi. Kwa hiyo yale madongo, dongo lenye mbegu za kiume na dongo lenye mbegu za kike yakatengeneza dongo la mimi sasa Mwalimu Lupimo lenye mbegu za kiume. Lakini mimi origin sasa, yule source nyingine ya pili, nikaingia ndani sasa ya lile dongo, ndo nikawa hai, nikautia huu mwili uzima. Naomba unisikilize vizuri, nikusomee pia mfano huu ili uone, na kusomea ili uone. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15, hata kwa Adamu wakati anaumbwa, aliumbwa wa kwanza, alafu akachukuliwa yule origin akawekwa. Kwa hiyo kuna vitu viwili pale. Sasa sikiliza vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 49 hadi mstari wa 44 hadi wa 49. Ngoja nikusomee ili uweze kuelewa vizuri. Ujitambue kwanza wewe source yako ni ipi, ili uweze sasa kuligundua kusudi ambalo umelibeba. Tutumie mbinu za kisaikolojia ili uweze kuligundua. Ni wajibu wako kutafuta kuligundua ili uweze kuliishi. Mungu yeye kazi yake anachomaliza ni kuumba, yani anaumba na maliza. Wewe ni wajibu wako kutafuta kujua. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari kuanzia 44. Naomba nikusomee. Sikiliza kwa makini. Pengine hujawahi kusikiliza huu mstari ukasikia ukashtuka. Sasa sikiliza. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Sikiliza vizuri, mstari wa 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Wamezungumzwa akina Adamu wawili. Naomba usikilize vizuri, mstari wa 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.